Kirinyaga kijiji cha Riagiceru wanaitaka serikali kuingilia kati kuwasaidia kupata mamlaka dhidi ya mjukuu wao wa miaka 7. Mtoto huyo alichukuliwa na babake Amos Njagi kutoka eneo la Kianjokomo, kaunti ya Embu na kutoweka naye. Faith Charles na taarifa zaidi.
Hali si hali katika kijiji cha Riagiceru, kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya familia ya Gitari Gititu kunyang'anywa mamlaka ya mjukuu wao wa miaka 7. Aidha, Nancy Gitari, mamake Jacqueline Muthoni, anaeleza kuwa malumbano kati ya mwanawe na mumewe Amos Njagi ilisababisha wawili hao kuachana.
Mtu alikuwa ameoa mtoto wangu anaitwa Amos Njagi. Mtoto wangu alikaa huko alafu akaachana, akakuja kwangu akakaa for 2 years. After that akapata opportunity ya kwenda Qatar. Alafu baba alipojua mama ameenda Qatar, alikuja kwangu na akaimba mtoto na akaenda na yeye.
Hata hivyo, Nancy anatueleza kuwa kabla mwanawe Jacqueline kusafiri kwenda Qatar, aliachiwa mamlaka na koti baada ya talaka yao, ila Amos alimchukua kihalifu na kutoweka naye, jambo ambalo linawakosesha usingizi.
Nilipojaribu kuambia mtoto wangu alikuwa amepewa custody ya mtoto wake, akaniachia au alikataa na wakasema baba ndiye anavaa kukwenda na mtoto.
Aidha, Nancy anatuonyesha makovu aliyoyapata kutoka kwa mama wa kambo alipokuwa akimnyang'anya mjukuu wake.
Wamenichapa mpaka unaona hapa uso, wamenichapa mpaka mguu, wameniumiza, wamenirushanisha wakichukua huyo mtoto.
Familia sasa inataka usaidizi kutoka kwa serikali ili kupata mamlaka ya mjukuu wao.
Sasa hivyo ningesema niambie serikali initafutie justice. Juu mtoto hakuna kwenye anaweza enda apelekewe mama ya kambo na mama yake ako uhai.
Faith Charles, Look Up TV.